Ya leo wanangu, leo nimeamua kuwapeleka kwa Malkia. Leo nawapeleka kwa Malkia au kwa King, eh? Kwenye mjengo ambao Queen Elizabeth alipokuwepo anakaa au marehemu Queen Elizabeth alipokuwepo anakaa. Nadhani historia wengi tunatamani kujua kwamba alikuwa anakaa mjengo gani. Unajua wengi wakati tuko Afrika tulikuwa tunaona tu mjengo bwana, pale ndo nyumbani kwa Queen nini kwenye TV. Sasa leo bwana, habari ya mwenzenu nini, nimefanikiwa na nimefika. Safari yetu ndo inaanza kama hivyo, mdogo mdogo ni mwendo wa basi tu. Jamaa kapita mbele bwana, kumbe hata huko uvunjaji wa sheria na wenyewe hapo, naona bwana. Kwa hiyo kabla ya kuendelea mbele, nilikuwa na kitu kimoja. Unajua kwenye maisha hakuna kukata tamaa. Kwenye maisha jua kupambana. Kwenye maisha pambania ndoto zako. Kwenye maisha hakuna anayejua kesho yako wala kesho yake. Kikubwa ni kupambana, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho. Alafu kwenye maisha usipende kuwa una give up ama unakata tamaa mapema. Ukikosa leo, kesho jaribu. Ukikosa kesho kutwa, mtondogoo jaribu. Ukikosa tena jaribu, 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 hata mara 50 we jaribu. Mungu yupo, atakuja, atakupa. Kwa kama baharia, kwenye kutafuta hela usikate tamaa, kwenye harakati za kusafiri usikate tamaa. Jua kwamba muda wowote unasafiri, muda wowote utatoka, muda wowote utatembea na utakamilisha malengo yako. Usikate tamaa kwenye maisha yako, kukata tamaa ni mwiko. Oya wanangu, tupambaneni. Mnyamwezi wenu leo kama kawaida ndani ya Uingereza. Unaona mitaa misafi nini tulivu, ushaona. Shaambia leo nawapeleka kwa Malkia leo, unaona. Nilikuwa naponaga tu kwenye TV bwana, kwa Malkia, kwa Malkia, kwa Queen, kwa Queen, kwa Queen Elizabeth, kwa Queen. Leo tunaenda mjengoni kwake. Hatutoingia ndani lakini tunaenda mjengoni kwake, ndo safari hiyo hapo. Hiyo ndo safari mdogo mdogo anakuta na kati za mitaa. Unajua London mwanangu, kuingia katikati kama unaendesha ndinga yako nini lazima ulipie. Sasa sisi wengine watoto maskini unajua beza kulipia lipia hizo hatuna. Ndio maana unaona kuko kweupe, hamna magari mengi, hamna nini. Yaani hapo wewe ukiendesha gari unalipia. Ukiendesha gari unalipia. Yaani hapo kuna mitaa ukiingia lazima ulipie. Kama ukiingia mitaa mitatu minne utajua mwenyewe. Lakini kuna mitaa hapo lazima ulipie. Sasa wewe jiulize hapo utakatiza mitaa mingapi na utalipa shilingi ngapi. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi hapo nini kwa miguu, watu ile hapo ni miguu, basi, baskeli tu yani. Unaona hakuna mtu anaendesha gari ovyo ovyo kwa kuepuka gharama yani. Sema jamaa wanachaji kweli kweli yani. Yaani sio poa. Naamini sheria ingekupata Bongo, mimi naamini Kariakoo Posta kusingekuwa na msongamano wa magari. So umeona bwana, hapo ndo mjengoni kwa Malkia sasa. Hapo ndo mjengoni kwa Malkia. Kama unavyoona kwa nje. So mimi tu peke yangu, mpaka wazungu na wenyewe washamba, watu kibao kuja kushangaa mjengo. Unaona mjengo wa Malkia? Unaona mjengo wa Queen? Queen alikuwa anaishi hapo ujue. Queen alikuwa anakaa hapo ujue, huo ndo mjengo yani. Alafu angalia nje jinsi kulivyo. Umeona nje? Nyumbani kwa Queen hapo. Hapo ni nyumbani kwa Queen. Unajua nilikuwa naangalia nikaona da bwana, ikulu yetu yenyewe ndogo eh. Kaangalia mazingira nje, nikacheki jinsi kulivyo, nikaona da, mimi nilikuwa najua mshamba peke yangu, labda nikija hapa nitajikuta peke yangu, kumbe tupo watu kibao, mpaka watu weupe wenyewe na wenyewe wa shamba. Watu weupe na wenyewe wa shamba vile vile, mshamba sio mtu mweusi tu. Ai, hao wamegongwa hao. Ai, niliwazomea kidogo. Akaona huyu jamaa anaongea lugha gani? Nikamwambia shauri yenu. Mimi naongea Kiswahili, Kiswandanga hapa mimi napita, naangalia mjengo kwa nje, nguvu ya kuingia ndani sina, lakini ndo nishafika na nishashangaa mwanangu. Kuna da bwana Malkia alikuwa anakaa sasa mjengo, hebu angalia kwanza jinsi ulivyo. Alafu mjengo mmoja wa kale ujue. Nyumba moja ya kale lakini imetulia kishenzi yani. Kusafi nini, hamna kutu, hamna nini. Hebu angalia kwa. Eh? Alafu hapo angalia hapo ngozi ya tako, ngozi nyeusi, niko peke yangu. Hapo ndo nazurura tu. Nashangaa huyu jamaa vipi huyu? Ah, sema oya mlipo na mimi nimo. Wote wamekuja kushangaa kama mimi ya. Alafu nyoko mnacheka cheka. Oh, jamaa mshamba sijui nani hawa hapo na simu zao wanashika simu. Ona, shika simu wanaangalia. Hao wengine wanapiga piga picha kule nini? Hao. Eh? Yaani hapo hamna kushangaana. Alafu mtu mweusi ndo peke yangu yani hapo nazurura sina habari kudadeki. Wewe wanangu tutafuteni hela. Wanangu tutafuteni hela.
Safari zipo. Alafu muda mwingi tumuombeni sana Mungu, tusali, Mungu yupo. Naona bwana, ongeza juhudi kwenye kumwomba Mungu, Mungu naye atakusaidia na atasikia kilio chako. Lakini ukifanya kitu bila kumwomba Mungu, Mungu anachelewa kujibu maombi yako. Kwa hiyo jamani, sala muhimu bwana. Huo ndo mjengo wa Malkia Queen Elizabeth alikokuwa anaishi hapo. Huo ndo mjengo wa kifalme katika nchi ya Uingereza. Sijui maiti ya Queen ililetwa hapo. Umeona hapo mjengo unavyoonekana. Hatujapata bahati ya kuingia ndani wala nini kwa sababu hawaruhusu. Mtoto ukija ni nje. Kwa wanangu leo ndo hivyo, nimewaleta Ulaya bila visa, nimewaleta kwa Malkia bila visa, nimewaleta kwa King bila visa. Ni mwendo wa kushangaa. Hali ya hewa safi, joto, kwa elini.